Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika kipindi hiki mtazamaji utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini siko peke yangu ndani ya studio hizi, niko na wageni ambao nitawakaribisha hivi punde waweze kujitambulisha ili muweze kuwatambua, bila kumsahau mpiga picha wangu Steven Gaisa, pia niko naye katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii. Na baada ya kujitambulisha wageni zangu, nitaitambulisha mada ambayo itakuwa inatawala leo hapa mezani. Karibu, tunakusihi uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Wageni zangu, karibuni sana.
Asante sana.
Naam, karibu sana kaka.
Asante sana.
Naam, nadhani nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisheni pia ili muweze kujitambulisha, pengine mtazamaji wangu afahamu kwamba naongea na nani, wanatoka wapi hawa watu.
Mm.
Kwa hivyo karibu kaka, ujitambulishe.
Yeah, mimi naitwa Josephat Acid, ni natokea katika taasisi isiyo ya kiserikali naitwa Everlasting, na ninao furaha kuwepo hapa studio leo ili kuweza kushiriki mambo mbalimbali, mijadala mbalimbali inayolenga kuisaidia jamii, na kwa asili mimi ni mtu niliyesomea masuala ya jamii, kwa hiyo ninatokea katika uwanda huo wa mambo ya jamii. Kwa hiyo vijana ni sehemu mwafaka kabisa kwangu mimi.
Asante. Vizuri sana. Asante na karibu tena IBN TV Africa.
Nashukuru sana.
Okay. Kaka, pata nafasi hii pia uweze kujitambulisha na mtazamaji wangu aweze kukutambua.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Labani Joseph Nkembo. Ya, nami pia natokea katika taasisi hii ya Everlasting. Ya, tuko pamoja. Ya,
Asante sana na karibu IBN TV Africa.
nashukuru sana.
Mtazamaji, baada ya kujitambulisha wageni zangu na sasa mmekwisha wafahamu, na naweza kutambulisha mada hii ambayo itakuwa inazungumzwa hapa mezani na wageni zangu. Mada itakuwa ni nafasi ya asasi za kiraia katika kuboresha maadili kwa vijana. Nafasi ya asasi za kiraia kama ambavyo wametokea katika asasi zisizo za serikali, lakini zikiwa zinajaribu kuangalia masuala mazima ya kijamii, na sisi tunataka tuangazie jamii kwa upande wa vijana. Kwa hivyo nafasi ya asasi za kiraia katika kuboresha maadili kwa vijana, hii ndio mada itakayokuwa inazungumzwa leo hapa mezani. Naam, nadhani tumekwisha mfahamisha mtazamaji mada ambayo iko mezani.
Mm.
Ndio.
Itakuwa inazungumzia zaidi swala la uboreshaji wa maadili kwa vijana. Sasa kabla hatujaingia kwenye mada yetu rasmi, nadhani tunazungumza kitu maadili.
Mm.
Ndio.
Inawezekana mtazamaji na mtu mwingine kwa namna moja au nyingine hawezi kujua tunavyosema maadili tunamaanisha nini.
Mm.
Nikukaribishe kaka uweze kutufungulia mada yetu kwa kutuelezea kifupi maana hasa ya neno maadili.
Yawezekana yakawepo maneno mbalimbali yanayotafasiri neno maadili, lakini kwa ujumla maadili ni kanuni za msingi zinazomsaidia mtu kuweza kuamua kipi sahihi au kipi si sahihi katika mwenendo wake. Kwa ili mtu aweze kuenenda, anadhibitiwa na maadili. Maadili ndio yanamdhibiti mtu kwamba aenende vipi. Unaona, ethics pamoja na behavior. Kwa ili mtu aweze kubehave lazima awe na miongozo ama kanuni za maadili zinazomwezesha kuact ama kubehave kwa namna fulani.
Ni kweli, asante sana, na nadhani bila shaka mtazamaji atakuwa amejifunza kitu hapo na kuelewa hasa nini maana ya maadili. Nikija kwa kaka hapa, tunamfocus kijana au tunamzungumza kijana.
Nashukuru sana. Naam. Mm. Mm.
Kuna tafsiri nyingi zinazomdefine au zinazomuelezea kijana. Kwa upande wako wewe unaweza kumfahamisha nini mtu kuhusiana na dhana nzima ya kijana?
Mm.
Kwa sababu tunasikia mimi kijana wa zamani bwana, mimi kijana wa leo.
Mm. Mm.
Sasa kijana halisia ni yupi?
Ni kweli.
Aidha kisheria au kitamaduni pengine.
Mm. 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 Nashukuru sana. Kwanza kabisa upande wa maadili.
Naam.
Na siko mbali sana na mwenzangu na pia nakumbuka kama unavyosema.
Ndio.
Enzi hizo wazee walikuwa wakitamka, mimi nimekulia katika maadili bwana, nimefundishwa juu kuhusu maadili.
Yeah. Kweli.
Na pia ingawa maadili ni kitu ambacho mtu nakumbuka hata sisi pia ili unazaliwa tu unaanza kufundishwa maadili. Na maadili mengine pia yanatokana na tamaduni tulizonazo sisi. Kwa mtu kwa yamkini katika jumuiya ya wale unapotoka kwenye ile sosi pengine nyumbani kwenu ama ile community ya pale, kuna maadili. Unapomwona mtu mzima lazima umsalimie.
Ndio.
Mtu anakuja mtu mzima umekaa kwenye kiti lazima usimame. Na ziko community zingine hata katika hapa hapa kwetu Tanzania, anapoonekana mtu mzima tu mmekaa kwenye basi lazima umwachie kiti akae, au unafundishwa na mzee, unapoenda shuleni hakikisha ukiwa kwenye basi ukiona mtu mzima simama mwache akae, ukimwona mtu mzima msalimie au usitukane. Kwa kuna vitu kama hivyo. Kwa maana halisi ya maadili pia ni mtu unafundishwa, unaanza kukua nayo, unakuwa nayo, unakuwa nayo, hata kuiheshimu serikali pia unafundishwa, unakuwa katika mkutadha ule wa kuiheshimu serikali kimaadili, yani kule katika uadilifu wa taswira hiyo.
Ndio.
Naam, naam, naam.
Asante sana. Naona ulikuwa unajazia, wanasema unatia nyama kidogo kwenye tafsiri ile ya maadili. Bila shaka utakuwa pia umeeleweka vizuri sana.
Yeah.
Ama swali langu la pili ilikuwa ni kumzungumza kijana ni nani? Naam.
Jambo la kwanza kijana, sababu kuna rika kadha wa kadha hapo.
Ndio.
Kwa sisi tulivyojifunza kwamba mpaka miaka 45 inakuwa bado mtu huyu tunamuita ni kijana. Kuna maadili katika rika na rika.
Ndio.
Kwa mfano kuna rika lile la kuanzia mtu umefika darasa la 7, kuna behavior yake.
Ndio.
Kile kipindi cha kubalehe unakuwa na behavior yake. Mzazi anaweza kazungumza kitu ukaona kama vile mwenzio, unaweza ukamjibu chochote kile. Ndio makuzi hayo kutokana na mfumo wa rika ambalo mtu unalo.
Ni kweli.
Naam, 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 naam.
Asante sana.
Nashukuru, nashukuru.
Brother, pengine ni kwa nini sisi tunajaribu kumwangalia kijana hasa katika tunamhusisha kijana na maadili. Kwa nini tusiwahusishe wazee na maadili? Na hapa tunaangalia kuhusu kuboresha maadili kwa vijana. Kwa nini tumeamua kumwangalia zaidi kijana na maadili hapa?
Ni lazima sana, inatupasa na inatulazimu sisi kama jamii kwa ujumla na hata serikali kuweka mkazo sana kwa vijana, na hata tunapoliangalia swala zima la maadili kwa vijana na namna gani tutayaboresha au tutayajenga yawe thabiti zaidi, tunamwangalia kijana kwa sababu kijana ni kiungo wa muhimu sana katika kulikuza taifa. Kijana anaweza akawa ngao ya taifa. Kijana ni nguvu kazi. Kijana ana nafasi pana sana ya kuleta mchango katika kuliinua au kuliangusha taifa. Na ukizingatia, unapoliangalia swala zima la maadili ambalo ndo mjadala wetu mkubwa leo, linachangia kwa asilimia kubwa. Huyu kijana akiboreshwa, akijengwa vizuri katika maadili sahihi na ya msingi, mchango wake utakuwa chanya kwa asilimia kubwa katika kuliinua taifa. Na ndio maana tunamkazia macho huyu kijana. Kijana ni mtu wa muhimu, umri wake, maana kama alivyosema pia mwenzangu, kijana na kadiri watu wengi wametoa tafasiri pia kuhusu kijana ni nani. Wengi wamesema ni kipindi cha mpito kutoka katika hali ya udogo ama hali ya uchanga kwenda katika hali ya utu uzima. Hichi kipindi cha hapa katikati, kwa hiyo kinamwacha mtoto nje na kinamwacha mtu mzima nje. Hichi kipande kikubwa kilichopo katikati ni kikubwa sana unapoangalia, kwa sababu mtoto ni kati ya mwaka mmoja, wengine wanatafasiri, baadhi ya tafasiri za kijamii zinasema kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 9, wengine wanasema mwaka mmoja mpaka miaka 11 ama miaka 10. Kwa mwaka 11 tunaanza kutengeneza kijana mpaka takriban miaka 49. Unaona, maana miaka 50 tunaanza kutengeneza utu uzima. Kwa hiyo ukitathmini kipindi cha utu uzima na kipindi cha utoto ni kidogo sana ukilinganisha na kipindi cha ujana. Na muda huu sasa, kipindi hiki ambacho kinaonyesha kipande kikubwa hapa katikati cha umri kina mchango mkubwa, kwa sababu ndio kipindi pekee na wadau wa hichi kipindi ama wahusika wenyewe vijana ndio wanaoshughulika, wanaohusika na mambo mengi yanayoendelea ndani ya jamii. Ndio maana tunamkazia sana kijana.
Naam. Naam. Asante sana. Nadhani umemsikia vizuri kwamba kijana tunaweza kusema kama ndio injini.
Naam, naam. Ni kweli.
Kama ni gari basi bila injini haiwezi kumove ile gari.
Ni kweli.
Kwa hivyo katika jamii vijana ndio injini ya kuweza kufanikisha safari ile ya maisha au safari ile ya kimaadili.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa labda nikija kwako kaka, Tunavyozungumza kuhusiana na uboreshaji wa maadili kwa vijana, wewe unahisi kwamba kijana yuko nje katika aina gani ya maadili ambayo jamii kiujumla inatakiwa imweke kijana katika maadili sahihi?
Naam, naam. Naam, naam, naam. Mimi binafsi na vile ninavyofahamu na kuona pia, kijana yuko kwa asilimia kubwa sana nje ya maadili, kwa hususani kwa hali ya sasa hivi tulionayo sasa hivi.
Ndio. Mm. Naam.
Kwanza katika nchi yetu yenyewe ya Tanzania, kijana bado yuko mbali mbali sana.
Mm.
Kwanza jambo kubwa tunapozungumzia swala la siasa ndani ya nchi hii, tayari kijana anahusika ndani ya siasa, na wengi sasa hivi imefika mahala swala la siasa na kijana ni kama ugomvi fulani, mpaka kijana anafikia kuchukia serikali kisa siasa.
Mm. Ndio.
Lakini pia tukiangalia ni nini maana ya siasa, kwa sababu pia inamhusu kijana siasa hii.
Ndio.
Siasa asilimia kubwa, kwanza siwezi kusema ni tendo baya, kwa sababu ndolo bila siasa huwezi kupata serikali.
Mm.
Lakini je, ile setup ya serikali inamchukuliaje kijana yule? Na au umuhimu wa huyu kijana ndani ya serikali, ama serikali hii inamuongozaje kijana katika uadilifu huu? Na ndipo tunasema inaweza kafika mahala pia serikali hata namna ya kumtengeneza kijana kiuadilifu, serikali inahusika sana. Kuna vingine serikali sio kama wachungaji. Mchungaji anaweza akasema kiroho, lakini serikali ikatumia nguvu.
Mm.
Sitaki kuvaa hereni kijana, usivae hereni. Nataka kijana uheshimu serikali yako, heshimu serikali yako. Lakini kwa sababu pia mkanganyiko huu wa vyama vingi, kila chama kinamchukulia kinavyojua chenyewe kijana kwamba ni nani. Kwa uadilifu pia serikali inahusika sana kuhusiana na kijana.
Mm.
Na swala jingine, kwa mfano, inaweza kafika mpaka sasa hivi unapokusikia ukatembea huko, kijana analalamika juu ya serikali. Serikali hii mbaya, serikali iko hivi na vile. Lakini kumbe bado kuna misingi ambayo serikali yenyewe inabidi muonyeshe kijana serikali ni nini na siasa ni kitu gani. Na mwongozo wa siasa kwa kijana ni ile kujua njia sahihi ya kujiunga na siasa hii. Maana ukitapo kwa ukigomea ukakataa siasa, maana yake utapataje serikali? Na uwezo ukajua umuhimu wa serikali kama hujajua bado umuhimu wa siasa ni nini.
Mm.
Lakini kijana anapaswa kujifunza pia kupitia mfumo huu mzima swala la siasa kwa ujumla, ili serikali iwe na nafasi pia ya kumsaidia kijana kiuadilifu.
Kweli kabisa.
Nashukuru.
Asante sana. Nadhani tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kijana na Jamii, ambapo niko na wageni hawa tunazungumzia nafasi ya asasi za kiraia katika kuboresha maadili kwa vijana. Endelea kuwa nasi. Unampata vizuri Mr. hapa amejaribu kuzungumza kwamba serikali nayo iwe katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba kijana anaadilika vyema kabisa, asiwe anaendelea kulaumu tu kijana, kuilaumu serikali, hajanifanyia hivi, hajanifanyia hivi, wakati huo hajui mipaka ya maadili.
Kabisa kabisa. Kako kijana anaadilika. Yeah. Ushaifanya hajui mipaka ya maadili, lakini pia kujua tofauti baina ya siasa na serikali yake.
Naam. Ni kweli.
Yeah.
Sasa. Sasa nyinyi kama Everlasting ni watu ambao mnatoka katika asasi ambazo si za serikali, lakini mmekuwa karibu sana na jamii na hasa vijana.
Ndio, ndio, ndio.
Nyinyi mna uhusiano gani katika kuhakikisha kwamba mnajaribu kuboresha maadili kwa vijana mkiwa mnatumia nafasi yenu kama Everlasting?
Mm. Okay. Tunatazama hili jambo katika upana wake. Tunajitahidi kufanya upembuzi, tunafanya pia utafiti kujua kwanza swala zima la maadili linagawanyika katika nyanja ngapi. Ukiangalia maadili kwa kweli yanahusika na maeneo mengi kwa huyu kijana. Kuna maadili ambayo ni ya kidini, ambayo kila mmoja anakulia katika uwanja tofauti tofauti, dini za aina tofauti tofauti, na kuna misingi ya kidini ya kimaadili inayowekwa kumsaidia kijana, yaani kanuni za kumsaidia kijana namna gani aamue kwamba hili jambo ni sahihi ama si sahihi kama tulivyosema. Lakini kuna maadili ya kijamii ambayo yanatuhusu sisi kama taifa. Unapokuja kwenye swala, kwenye utaifa, sisi kama Tanzania tuna kanuni zetu pia za kimiongozo ambazo ndo zinatusaidia namna gani tuenende. Hapa ninapoongea hivi namaanisha maadili na mwenendo ni vitu viwili vinavyoshabihiana, lakini mwenendo sasa unatokana na maadili yakoje. Ili mtu aweze kuenenda inategemea ana maadili yapi, ama ya kidini, ama ya kiserikali, ama ya kijamii kwa ujumla, ya kimila na kidesturi.
Yote haya ni maadili. Yote zote, ninaposema neno maadili ni kanuni hizi.
Ndio.
Maadili ni kanuni kadha wa kadha zinazomsaidia mtu sasa aamue vipi kwamba jambo hili analokwenda kulifanya ni sahihi ama si sahihi. Kwa hiyo mwenendo ni kule kufanya. Mwenendo ni namna mtu anavyoinuka na anavyovaa. Mwenendo ni namna mtu anavyotoka ndani ya nyumba kavaa. Sasa kule kuvaa kwake sasa hivi kupo ni mwenendo sasa. Tayari amevaa, tayari anaenenda. Lakini maadili yalimuongoza, kanuni ndo zilimuongoza achague nguo gani katika kabati. Kwa hiyo sasa asasi za kiraia ama mashirika yasiyo ya kiserikali, aidha ya ndani ama ya ndani ama ya nje, yanachangia vipi katika kumsaidia huyu kijana kuenenda sawa sawa? Ndio hapo tunaposema kwamba sasa nyanja zote lazima zihusike. Baadhi ya asasi hizi za kiraia ni za kidini, baadhi ya asasi zimekuwa ni asasi tu za jumla. Sasa tunamwangalia huyu kijana kwamba mwenendo wake uweje kwa kumjengea. Kwanza tunafanya mijadala na vijana, tunawasikiliza ni mambo gani wanayoyaamini, ni mambo gani wanayoyapenda, lakini tunaangalia athari ama faida za hayo mambo na kuwatengenezea sasa ushauri muafaka wa kuwasaidia sasa kuchukua hatua sahihi. Yaani tunawatengenezea maadili kwa kuwashauri kwamba ni hatua gani sahihi wanaweza wakachukua dhidi ya mambo kadha wa kadha yanayowazunguka, iwe ni serikali yao, iwe ni kabila lao, iwe ni kazini. Kwa mfano, hivi sasa kuna asasi ambazo zimekuwa na mchango mzuri sana kwa vijana baadhi ya nchi, kwa namna ambavyo wanawaandaa vijana kuwa wazalendo wa nchi zao na viongozi sahihi watakaorithi uongozi wa nchi zao baadaye. Ili jambo kwa bahati nzuri ama mbaya, Tanzania hatujaliwekea nguvu kubwa sana namna gani tunawaandaa vijana. Kwa hiyo kijana anaweza akakua kwa namna yake tangu yuko elimu ya msingi, anakuja sekondari, sawa, atapitia mafundisho fulani fulani ya kisiasa na nini na kuona kwenye vyombo vya habari, lakini kimsingi hatuna mchakato fulani mahususi unaozalisha wa viongozi. Nilisikia miaka ya juzi hapa rais mmoja wa Marekani anaitwa Obama alibuni mkakati fulani wa kuandaa viongozi wa Afrika wa baadaye, na akaandaa kabisa taasisi ambayo ilikuwa inawakusanya vijana kutoka nchi kadha wa kadha na kuwaandaa na kuwafundisha, kuwajengea maadili ya uongozi, kuwafundisha mipaka ikoje, taratibu za kuwa kiongozi zikoje. Unaona, imani katika masuala ya uongozi ikoje, kwa sababu imani huwezi ukaiacha imani na huwezi ukatenganisha imani na maadili, vinakwenda mapacha, viko pamoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo huyu bwana alitoa mchango kwa namna yake. Sijajua hivi sasa huo mkakati unaendeleaje, maana pia aliacha uongozi na anayerithi inategemea kama ana maono yale yale. Lakini huu ni mojawapo wa mchakato mizuri ambayo sisi kama Tanzania tungeweza kuiiga, kwa sababu tunahitaji kuwaandaa vijana hawa kushikilia nyadhifa mbalimbali za kiuongozi. Ukiachilia tu mbali siasa, kuna nafasi kuanzia ngazi ya mtaa kijana anakoishi, ana maadili gani dhidi ya namna anavyoishi na watu wanaomzunguka, ana maadili gani, anahusika vipi na watu na madhara labda ya kiafya au ya hali ya hewa yanayowagusa watu wanaomzunguka. Anatayarishwa vipi huyu kijana kuhusika, kuplay role katika kuliinua taifa lake. Hili ni mojawapo ya eneo zuri sana, sekta muhimu sana ya msingi ya kujenga maadili kwa kijana. Tunamwandaaje kuchukua jukumu la kuwakilisha jamii fulani inayomzunguka na hatimaye taifa zima kwa ujumla. Unapanda, unaendelea kupanda mpaka ngazi. Hivi leo tuna watendaji wa kata. Zamani walikuwa wanaitwa makatibu watendaji. Au makatibu watendaji kwa asilimia kubwa ukiwaangalia wanapofanya kazi zao na hata namna wanavyoitikia matatizo ya watu wanaomkuta pale maofisini.
Sure.
Mimi kama mwanajamii napita huku na huku na ninatathmini namna tunavyofanya zile kazi. Unakuta kwa asilimia kadhaa, kwa asilimia nyingi, hata vijana hawa wanaoshikilia nyadhifa hizi za utendaji. Huu tayari ni uongozi huu. Na sio lazima mtendaji awe mwanasiasa. Wengi wao bahati nzuri si wanasiasa, wametoka vyuoni, wengine hata labda tumesoma nao na nini, sekondari na vyuo na wapi. Leo hii ni mtendaji, lakini huyu kijana kwa bahati mbaya sekondari yetu, kama mimi sekondari yangu haikutuandaa namna gani tutakuwa viongozi baadaye. Kwa hiyo leo nimemaliza chuo, nimeteuliwa kuwa mtendaji. Sina hayo maadili ya namna gani napaswa kusikiliza kwa makini shauri la mtu. Kwa hiyo siwezi nikatoa mchango wa kuinua maisha yake yule mtu. Badala yake nitazungukwa na watu wenye matatizo ambayo siwezi kuyatatua, pamoja na kwamba mimi ni kiongozi. Lakini unaendelea kupanda mpaka ngazi za makatibu tarafa, katibu tawala wa mikoa na wa wilaya na kadhalika.
Sure.
Mara nyingi nafasi hizi hivi sasa zinaendelea kuegemea kwenye siasa, lakini huko nyuma hazikuwa za kisiasa zaidi, na hata mpaka sasa bado kwa asilimia nyingi sio za kisiasa. Ni nafasi ambazo mtu anajikuta ameteuliwa kutokana na utendaji wake kutokea chini. Lakini je, swali la msingi, huyu kijana miaka labda 40 sasa au miaka 37 amekuwa katibu tawala wa wilaya, maadili aliyo nayo ni, ukiachilia tu maadili ya kimila, namna atakavyovaa, na maadili ya kidini au maadili ya utumishi wa umma yanayomtaka avae mavazi ya aina fulani.
Ya kidini labda.
Lakini kijana uje anapofuatwa na mtu ofisini kwake kwa lengo la kuhitaji msaada labda wa kumiliki ardhi kwa mfano, ama anahitaji kufungua mradi, huyu kijana ana maadili ya kutosha yeye kama kiongozi sasa wa umma kumwezesha kumsaidia huyu mtu bila kuhitaji rushwa au bila kuhitaji, na rushwa ziko za aina nyingi.
Naam.
Ni mwanadada labda aliyemaliza chuo kikuu anahitaji kumiliki ardhi, labda ni mrithi wa mali za baba yake, anahitaji vibali kadha wa kadha, na anayehusika kumsaidia ni katibu tawala labda wa wilaya. Je, huyu kijana, huyu katibu tawala wa wilaya ni kijana wa kiume mwenye miaka labda takriban 30 na kitu ama 40. Huyu binti ana miaka 28, 25 na kuendelea. Ana maadili yanatosheleza kwa huyu kijana kuweza kutatua tatizo la huyu mwanaume aliyemfuata. Hapa ndipo ambapo panaturudisha sisi wote nyuma, asasi za kiraia, lakini pamoja na serikali kwa ujumla wake, kwamba ni namna gani tunaingiza, tunawekeza katika kumwandaa kijana huyu aadilike, kwa sababu tupende tusipende atatoa mchango tu ndani ya jamii yetu, ndani ya taifa letu, ama uwe chanya ama uwe hasi, atautoa. Na ni mchango chanya ama hasi itategemea namna gani sisi sasa kama asasi ya kiraia tulimwandaa. Kwa hiyo tunachoendelea kufanya kama asasi, kwa mfano Everlasting Arms, tutaweka mijadala, tutakuja kwenye vyombo vya habari, tutawahamasisha vijana kujitambua wao kama watu ambao hawapaswi kupoteza muda, kwa sababu pia wanaendelea kuwekeza japo katika hali ya uzuri au ubaya, wanaendelea kuwekeza na umri wao unaendelea kupita. Kwa hiyo watajikuta wamefikia umri wa utu uzima wakiwa hawajawekeza chochote ndani ya jamii yao.
Naam.
Asante.
Asante sana kwa kweli, nikushukuru sana na kwa kuweza kutoa tafsiri hiyo na kuonyesha jamii namna gani nyinyi Everlasting mnaweza kufanya kazi na vijana hasa katika kuboresha maadili yao.
Naam.
Asante sana. Labda tukiwa tunafika ukingoni mwa kipindi chetu,
Naam.
siku zote kijana anapokuwa anapewa mipaka ambayo sasa anataka, yani jamii inataka kijana aishi kwa mujibu wa maadili.
Naam.
Kijana mara nyingi anajikuta kama ni muhanga mkubwa wa kubanwa na anaona kwamba anaona uhuru wake unafinywa, lakini anataka aachiwe vile ambavyo yeye anataka aishi. Sasa nyinyi kama Everlasting mnakuwa na kazi ipi ya wakati mnavyotoa sasa hamasa kwa vijana katika kuboresha maadili yao, na wao wakihisi kwamba mna mpango wa kuwabana, nyinyi mnatumia sasa njia gani mbadala kuhakikisha kwamba kuwaelimisha na kuwaonyesha wao kwamba hapana, si kwamba maadili yanawabana, isipokuwa mnatakiwa muishi hivi hivi hivi.
Naam, naam.
Mnakuwa mnawahamasisha vipi katika kipengele hiki?
Naam, naam. Mimi niseme hivi kwanza mwenyekiti. Nikiunga pia mkono kwa mwenzangu hapa.
Naam, naam.
Kwanza kabla sijajibu hilo, nielezee katika hii mifumo mitatu ya huyu mtu anakuwaje katika maadili. Kwanza kuna ile tamaduni ambako mtu anatokea.
Ndio.
Mbili ni ile mambo ya kiroho sasa upande wa hizi dini. Tatu ni serikali.
Ndio.
Hivi vitu vinakwenda vyote pamoja. Na hii kwanza upande wa ule utamaduni sosi kule nakotoka mtu mwenyewe ama kijana mwenyewe. Huku si sana, ni katika kule tunakoanza kukua, lakini unapoanza mtu anaanza kusoma na kadhalika, unahama unatoka kwenye ile jamii. Hapa inabaki masuala ya kidini na serikali. Lakini dini na serikali inafika maana sasa katika kumlinda huyu kijana na kumlea katika maadili, ndio vinafika mahala vinaanza kushabiana. Kwa sababu ikifika mahala unakuta mchungaji au shehe amekwambia ni mwiko sasa kuvaa, mtu unavaa suruali kwenye makalio, vaa kiunoni, alafu Serikali na yenyewe inaweza isiseme kitu kwanza hapo, inaangalia haki za binadamu inasema nini katika hili. Lakini pia bado serikali kama serikali, mbali na duniani huko kote, inamchunga huyu, ndio raia wake huyu. Ikifika mara mchungaji naye hawezi sana kuzungumza sana, anaheshimu zile haki za binadamu, atazungumza kiroho tu peke yake, kwamba kijana inabidi uvaa namna hii, au usivae hereni, au angalia unapotembea miondoko yako ifanane na mali tulionayo, sio kama vile umetoka unaishi Marekani au wapi kule. Hapana, hebu iga haya uliojifunza kwetu. Lakini katika hili pia bado serikali inatizama hili. Sasa kama hawa upande wa kidini inafika mara kuna kuferi. Nimeona sasa hivi kwenye vyuo ndio wameandika, wameweka hapo pengine kwamba unapoingia hapo umevaa namna hii, ukivaa hivi usiingie hapa, ole wako.
Matangazo.
Sasa haya yamekuwa ni kwenye vyuo, wakati hiyo inatakiwa liwe katika yani iwe ni katika jamii nzima ya taifa kwa ujumla. Ukionekana umevaa hivi ni kiboko. Ama serikali iamue kusema mchunga, kwa sababu wako wamefika mara viongozi wa dini nao wamechoka. Nakumbuka kuna safari moja nikamwona binti moja amevaa hii burka kujisitiri according na maadili ya kidini, lakini kufika sehemu karibu na bichi akashuka kwenye bajaji akavua lile, akabaki na suruali kimini kile na kanguo kawaida, maana hakuna anayemuona kule, kwa sababu kiongozi wa kidini hayupo kule, ila serikali ipo. Lakini kama serikali pia ingesimama ikaona ile, au binti akajua kule wako hata askari, nikivaa hivi ole wangu mimi nitakuwa chini ya ulinzi, kungekuwa na hofu fulani. Sasa kitu hiki imebaki mahala, serikali isiache upande wa dini peke yake. Upande wa dini iko sheria zake pia za kidini, inabidi kijana uwe hivi. Ukifanya hivi tunakutenga sisi, hutakuja kusali tena kanisani. Akisema kanisa naacha, akitoka uraiani huko imkute serikali, serikali ole wako. Ama mwenyekiti wa ile sehemu anatoka yule kijana, mwenyekiti ukikutwa kijana ametoka kavaa hivi kwako na kutupa gerezani, mwenyekiti naye atahofu, mtaa wake ule utakuwa wote una discipline. Ukikuta unaongea unatukana huko kijana, au sababu vijana sasa hivi kila anapoongea lazima weke na tusi juu humu. Sasa ni kama lugha ya kawaida, utamaduni wa kawaida sasa.
Utamaduni umekuwa kawaida sasa.
Kwa serikali ikisema ole mwenyekiti, kijana yote akaongea tusi na mtupa gerezani, tamtandika viboko, ama kuna sheria kadha wa kadha itamwadhibu mtu huyu. Kwa lazima ujifunze unapotoka huko. Naye mwenyekiti atakuwa yuko aware, kwa sababu akitoka pale na akasema mwenyekiti wangu ni fulani, kwamba atakamatwa mwenyekiti anayemwachia kijana atoke hivi, ole wake huyo. Kuna hali fulani ambayo pia serikali itakapojihusisha sana, hata hizi taasisi hizi zitakuwa rahisi sana sasa kujumuika na serikali na kukalisha vijana katika mijadala hii na kuwafundisha maadili. Na upande wa kumtengeneza kijana kuwa kiongozi, tunaanza kwenye foundation hizi. Zamani ilikuwa kijana ukimaliza shule unaingia JKT kwanza, unapigwa msasa huko National Service, baada ya hapo unakuwa kwa vizuri kabisa, hata unapokuwa kiongozi utafanya kazi kiuadilifu. Lakini pasipo hivyo, naona sasa hivi hali imelegea, haipo kama nilivyokuwa nafanya mwanzo serikali, kwamba lazima kijana aanzie JKT kwanza, akitoka huko atakuwa kiongozi bora. Ukiwa ukipitia kule huwezi kutukana matusi, huwezi kumdharau mwenzio, utamheshimu mzee, utaheshimu serikali yako, hutainyoshea kidole, ila utaonyesha mchango kulijenga taifa lako. Lakini kama si hivyo, serikali itakuadhibu. Kwa bado kuna sheria za serikali lazima zisimame pia, ionyeshe kwamba ukikosea nitakuadhibu hivi. Mtu akiona pia akionywa vile ni sawa. Kimaandiko pia anasema Biblia inasema hivi katika Mithali, nafikiri si mjui sana kwenye maandiko, lakini anasema hivi usimnyime mtoto mapigo.
Ndio.
Kiboko.
Ukimnyima kiboko huyu mtoto basi utamharibu, atapotea.
Ndio.
Kiboko lazima serikali pia ianze na kiboko, nitakuchapa ukifanya hivi. Kanisani hapo kule ingawa huwa wachapi, lakini serikali huko viboko vipo.
Ndio.
Ukikosea utaadhibiwa huko. Kwa hiyo kuna mambo hayo matatu muhimu.
Naam.
Mambo ya kidini na serikali vikiwa pamoja itaweka vizuri mwongozo huo wa maadili.
Na pia tu labda kudakia hapo kwa nyongeza kwamba mojawapo ya vitu vizuri sana ambavyo serikali imevifanya kwa kweli ni kutambulisha upya ama kurejesha dhana nzima ya watu kwenda Pata malezi ya JKT ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naam. Ndio.
Hili ni mojawapo ya vitu ambavyo ni muhimu sana, na kwa kweli serikali imefanya vizuri sana kulitambulisha. Japo bado kuna changamoto ya kwamba ni idadi kiasi gani inayokwenda na idadi kiasi gani inayobakia mtaani, kwa sababu ukitafuta wastani huu bado unaweza ukawa na changamoto kubwa kama unapeleka watu 100 kwenye haya malezi ambayo yanajenga maadili kwa asilimia nyingi, lakini ukabakiza watu 1000 ambao hawakwenda kwenye yale malezi.
Iende.
Hawa wanaotoka kwenye yale malezi wanaporejea ndani ya jamii yenye hawa 1000, ni rahisi sana kujikuta wamebebwa na tukayapoteza yale malezi mazuri. Lakini pia nimesema hivyo kwa sababu gani? Naipongeza serikali kwenye eneo hilo kwa sababu pia swala lingine ambalo tumeliona au inajitokeza mara kwa mara, vijana wanapopita kwenye mafunzo ya kujenga taifa kama haya sasa, ukimaliza form 6, nafikiri baadaye serikali ingejitahidi ikarudisha mpaka hata level ya form 4. Mtu anapomaliza tu kidato cha 4 anakwenda JKT. Ni kwamba pamekuwa na tabaka la kujituma katika eneo zima la ufanyaji kazi. Sababu maadili pia, jamani, tunapoongelea maadili, kanuni za miongozo ya kimaisha katika kuenenda, kwa mfano katika eneo la kazi, ni mojawapo ya vitu ambavyo nafikiri tu pale sikuviongelea sana kama taasisi za kiraia, ni kuwajengea uwezo wa kufanya kazi na kuwajibika hawa vijana. Wakibobea kwenye haya maadili ya kuwajibika na kujituma na kufanya kazi pasipo kujali kwa hatua za awali wanalipwa kiasi gani, lakini wakawa na dhamira na huu mwenendo wa kujituma na kufanya kazi kwa bidii, inaweza ikaleta matokeo chanya mazuri sana pia ndani ya taifa letu. Na JKT ni mojawapo ya viungo muhimu sana katika kutengeneza watu ambao wana dhamira ya kujituma na kujitolea na kufanya kazi kwa bidii katika nchi yetu. Ilikuwa ni kama nyongeza tu ya juu ya lile.
Naam.
Na samahani mwenyekiti, kidogo niongeze hapo kwa ndugu yangu.
Ndio. Mm.
Zamani ile ule mwaka 75, nikikumbuka historia vizuri, ilikuwa mtu ukimaliza tu elimu ya msingi haraka sana kuta gari ya jeshi iko mlango inakusubiri pale uende kwenye mafunzo msasa wa JKT.
Mm. Ndio. Nakusubiri pale. Ndio. Mm. Ni kweli.
Lakini leo hii hicho kitu hakipo. Leo unaenda unaomba hiyo position, unaenda na vyeti vyako, naomba niingie JKT.
Mm. Mm.
Sasa si kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia ili kujenga uadilifu huu kwa kuliokoa taifa, mimi pia ningeomba nishauri serikali kama Mtanzania, laiti ingekuwa yamkini hata tu mwanafunzi kamaliza darasa la 7, at least hata akapewa tu ule muda anaposubiri majibu yake kwenda secondary, japo hata miezi mitatu minne, akaingia JKT akapigwa msasa ule, akitoka pale huo muda miezi mitatu, unavyojua JKT ilivyo, akitoka pale hata akienda secondary, huyu ni kijana mzuri mno, mzuri, ananyoka vizuri mno.
Ndio. Mm. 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 Ananyoka vizuri.
Naam.
Naam, asante sana. Mimi niweze tu kuanza kuwashukuru wageni zangu kwa kuweza kuungana nami katika mada hii hasa ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya asasi za kiraia katika kuboresha maadili kwa vijana, na bila shaka tunamwacha mtazamaji akiwa bado ana kiu, kwani mambo ni mengi ambayo tunatakiwa tumfahamishe huyu mwanajamii na hasa kijana ambaye ndio mlengwa wa kipindi hiki.
Yeah.
Lakini tu tumuombe kwamba kijana, tumefungua ukurasa huu na bado tutaendelea kuwa na kijana katika mada hii. Naamini huu ni mwanzo, lakini bado tuna mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na swala zima la maadili.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo pia nitawaomba siku nikiwaalika tena, basi mjue kwamba nawaalika kwa niaba ya jamii.
Hakuna shida,
Asante sana.
Nashukuru sana.
tutakuwepo tayari.
Asante sana.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha Kijana na Jamii, ambapo nilikuwa na wageni zangu hawa kama ambavyo umeendelea kuwafuatilia, na pia ni kuombe kwa yale ambayo wameyazungumza, basi uyawekee kipaumbele na uone kama ni mahali pia pa wewe kujifunza, hasa kijana ambaye umekuwa ukitufuatilia mwanzo hadi hapa tunapomaliza. Nikikuaga kwa niaba yao, ni mimi Mujahid Rashidi katika kipindi hiki cha Kijana na Jamii.